Waheshimuni sana waume zenu. Hawa viumbe wana upendo wa kweli na hawahitaji chochote kutoka kwetu zaidi ya heshima. Tuwaheshimu sana, waheshimuni sana waume zenu. Ni rahisi kumkuta mwanaume anamlea mtoto ambaye sio wake. Mtoto yule anakuwa bila kumjua babake halisi na wala hataona tofauti, na wakati mwingine hata ukimwambia huyu sio baba yako halisi anaweza akapinga kutokana na mapenzi na usawa anaopata kwa babake huyu wa kambo. Kuna wababa wa kambo wamelea watoto sio wao, na hata watoto wale hawajui baba zao halisi ni kina nani na hawajawahi kuhisi tofauti. Ila kwa kina mama ni ngumu sana kutokea, hata kama inatokea lakini ni mara chache, kulelewa na kulea mtoto ambaye sio wa kwake na mtoto yule asione tofauti au asijue kwamba huyu sio mama yangu. Mara nyingi mama wa kambo anajulikana, lakini baba wa kambo unaweza usimjue. Hawa viumbe wana mioyo ya tofauti. Hawa viumbe wana upendo, wana upendo uliovuka mipaka. Mumeo akikupenda, akakuhudumia kweli kweli, akaihudumia familia yako, akawajali watoto wenu, mpe hata ambavyo hastahili kupewa. Mpe kila kitu, mpe na vya nyongeza. Viumbe hawa ni adimu sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Kina mama wengi wanajuta kuzipoteza ndoa zao kwa tamaa moja au mbili. Kina baba wakipenda wamependa kweli. Usiingie kwenye mkumbo.